Raila Odinga forgot a very simple principle that eat with your enemies, work with your enemies, do politics with your enemies, but do not allow them to cook for you. Raila became so comfortable with these guys. He became so comfortable with them that he forgot that they were not supposed to cook for him. Raila became so comfortable after the handshake that he forgot that he was not supposed to eat the food that was cooked for him by the same people. Rest in peace, Baba Raila Amolo Odinga. You have done your part. You have done your part. Moi tortured you and jailed you. And I want to tell you, even where you are lying, that we are not going to vote for another Moi come 2027. Moi tortured you and jailed you. And you suffered because of that torture and that long time you spent in prison. And I want to tell you, we as Kenyans, we are not going to vote for another Moi come 2027. Because as we speak, they are busy organizing how they can remove the term limit of the president, how they can add the term limit from 5 to 2 term, 7 years term limit. We have refused and we are not going to do that. And I want to tell you this as I finish. Kalonzo stood with Raila Odinga for a very long time. The time has come that Luos must rally behind Kalonzo Musyoka. The time has come now that Luos must pay the debt of Kalonzo Musyoka. Hatuna deni ya Ruto. Hatuna deni yote ya Ruto, but tuko na deni ya Kalonzo Musyoka ine tunaenda kulipa and we must pay.
Hii maneno ya baba Raila hujasema ile maneno ya baba.
Ruto Raila akikufa hata wewe ukufe. Hey. Kama utabaki hai na Raila akufe, tunakukujia. Hatuogopi.
Baba amefanya nini?
Inaweza baba kwa hai. Long live baba. Long live baba. Hao watu hawezi baba hawezi tuacha bila mpango.
So wanasema TV wanasema amepass.
Baba hajakufa. Ida ako Kenya, baba ako India, inawezekana? Haiwezekani. Baba, long live baba.
Kwa nini Ida hapendi baba?
Ha?
Kwa nini Ida hapendi baba?
Ida anapenda baba ndio kwa sababu wewe umesikia akiongea? Umesikia akiongea? Oburu ameongea. Baba ako baba. Baba analala.
Lakini Oburu ana address nation.
Saa 9, saa ngapi?
Alikuwa ameaddress nation saa 4.
Alio dress nation gani? Nation gani?
Si TV wameonyesha hata Citizen.
Kijiji gani? Hiyo TV yetu inatumia mosho gani? Long live baba. Long live baba. Baba, baba ukitiwewa.
Na baba asipokuja, baba asiporudi.
Iwa bila mpango. Eh? Alikosa kurudi wapi? Baba hawezi tuacha bila mpango. Lazima tuonyeshe mwelekeo. Hata sasa haiwezi. Aanze kukufa 2027 huko. Sasa hata tuwachache.
Sa mtamfufua.
Baba jaka, baba analala. Baba tunafufua mtu analala. Mtu analala tunaamusha. Baba, hapana. Baba. Baba, kwa wiki. Kwa wiki. Kwa wiki baba ingema. Baba kwa wiki.
The former Prime Minister Raila Odinga and ODM's leader has been pronounced dead today. But what is that one thing you remember him for?
I will remember 2007 Raila fight, 2013 Raila fight, 2022 Raila fight. Up now.
I remember it with the Kapenguria 6. He was among the Kapenguria 6 when he was arrested. He came now, he brought the multi-party democracy. The multi-party democracy in this country that people are now enjoying. He is the one who brought that. Apart from that, he had been able to collude with so many governments to bring this country at a peace.
Huu mzee alikuwa mzee wa maana sana. Yeah, hadi nimesikia vibaya nikipita naona sasa kila mtu ako sad.
Chenye naweza mkumbuka nayo, ameleta devolution Kenya, tena imetusaidia sana, tuko na freedom. Ameleta hiyo democracy, so we can speak freely.
How would you describe Raila Odinga?
7 days of mourning former Prime Minister Raila Odinga, President William Ruto says. Also, all public engagements have been suspended. All public engagements have been suspended for these 7 days.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Mambo.
Mambo ni live, mambo ni live. Joey, mambo ni live, mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Tupo live kabisa. Eh? Itakuwaje watu wangu wa nguvu? Hapa ni Nairobi CBD. Tupo live kabisa. Mambo ni live. Nairobi, Kenya. Tupo live. Mambo ni live kabisa, eh? Screen za Nairobi zote, eh? Zinaongea story ya nani? Baba, au sio? Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Eh? Tupo live kabisa.
In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Itakuwaje watu wangu wa nguvu, eh? Tupo live kabisa. Watu wameanza kufanya maandamano. Hapa ni Nairobi, tupo live kabisa. Mambo ni live kabisa. Nairobi, Kenya, tupo live. Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Itakuwaje watu wangu wa nguvu, eh? Hapa ni Archives, mambo imechacha. Eh? Mambo ni live. Nairobi, Kenya, tupo live. Mambo ni live kabisa.
Mambo ni live, mambo ni live, mambo ni live, eh? Nimeona baba ameenda kwa baba. Rest in peace baba. Rest in peace baba, au sio? Baba ameenda kwa nani? Ameenda kwa baba. Rest in peace.
Nimeona Ruto ameenda kuomboleza na Mama Ida, eh?
Ni hao
Lakini swali yangu ni kwa nini ukae kwa kiti ya mkufi kabla mkufi hata hajazikwa?
uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau
Eh? Sisi kwa Wajaluo tufanyangi hivyo. Kiti ya baba kwa nyumba inakuwa kiti ya baba. Watoto hawaruhusiwi kukaa kwa hiyo kiti, wageni hawaruhusiwi, mtu yoyote.
ungeniambia eti.
Kiti ya baba ni kiti ya baba. Kwa nini unakaa kwa kiti ya Raila na bado hajazikwa hata bado ama alishaletwa Kenya migi kiawa? Lakini kajo Luo, amka kwa hiyo kiti, kaa kwa kiti zingine. Umeenda kuredho nini muhe, mi sijui, umeenda kuwekelea your buttocks kwa kiti ya baba mwenye nyumba. Amka. Amka. Najua mimi na Raila hatuko friends hivyo, lakini kwa hii nitamtetea. Chung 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 malo kutoka kwa hiyo kitika kwa viti zingine kama wageni wengine.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.
Down the way when the night is gay and the sunshine daily on the mountain top. I took a trip on a failing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I, sad to say, I'm on my way. I won't be back for many a days. My heart is down, my head spinning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
So guys, hii story yote yenye tunashinda tukiambia chukua kura, chukua kura, chukua kura na hamsikii. There's something I've seen, there's a meme I've seen and it has worried me. It has worried me and it has moved me. And I want us to read that meme together. Ndio kama wewe uko hapo na haujachukua kura na unatereria. Kutereria ni kuprocrastinate. Unasema nitachukua kesho, nitachukua next week. Wacha nikuonyeshe hii kitu. Here is the meme. Ati chukua kura tusirudi street kupigwa risasi tena. It's like you people forget very fast. Kenyans tunakuwa na shida ya kusahau haraka. Attention yetu inabebagwa kama ya nzi. Hivi kitu kipita hivi usha shift your attention. Ingine kipita hivi ushasahau hii ya huku. Tulisema may we never forget. And I hope you are still not forgetting. May we never forget. Amka kesho, enda chukua kura tafadhali. Anyway, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook and register as a voter if you haven't.
Mr. President, let's be honest. You're the only one still bringing up tribalism like it's 1990. We're not fighting over tribes. We're struggling with joblessness, high taxes, police violence, and broken promises. Every time we speak up, you throw in tribal lines hoping we'll look the other way. But guess what? We won't. We're Gen Z. We've got receipts, internet, and zero chill for bad leadership. We don't care what tribe you're from. If you're not serving the people, we'll say it loud. Stop using tribalism to cover failure. It's tired. It's weak. Fix the economy. Protect our freedoms. Respect the people. We've moved on. Maybe it's time you did too.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.